Yaani mpaka sasa tunasema kwa Simba, si tuseme utani wa jadi umeisha, maana ashakuwa wa kawaida kwetu. Kila anapokutana na sisi tunamkanda. Kwa hiyo ina maana ule utani wa jadi naweza kusema sasa utani umekwisha.
UTANI wa JADI.
Umeisha. Sasa tushamgeuza kila wakati. Hapo utani tena hakuna. Ushanielewa? Mpaka sasa kulikuwa kuna zama kwamba mvua ikinyesha si Simba anashinda, hizo zama zishapitwa na wakati. Ushanielewa? Saizi usajili wa wazi, kikosi bora nakiona, hauwezi kuleta doubt. Kama kusema si mvua imefanya nini, hakuna kitu kama hicho. Ile goli lenyewe moja kwa inaichelewesha mahakama tu. Mwisho wa siku imefanyika hesabu, tafsiri ya kikosi kipana umekiona. Hesabu kaingia mtu kasababisha nini? Goli. Kwa hiyo tafsiri umeshaelewa maana kikosi kipana ni nini. Nadhani umeelewa.
Sawa. Bwana, ulitarajia matokeo haya?
Matokeo haya si tumetarajia. Si tumetarajia matokeo haya kwa sababu ukweli maji yanajitenga na mafuta.
Ndio.
Umeelewa sijui? Hao walikuwa wanachelewesha mahakama tu. Umeelewa sijui? Kama walikuwa wanaona, lakini tunapata kitu cha kujifunza haya marefa yetu. Marefa yetu ndio maana hatutoi marefa kwenda abroad, kwenda nje. Hili ni tatizo. Lakini hatulaumu, ila tunasema kwenye ukweli tunawaambia wanachokifanya sasa hivi alishakifanya Jamali Malinzi na wote mashahidi tulikiona nani alikipata. Umeelewa sijui? Nikwambie kitu kimoja. Mechi na muda na quality ya wachezaji, na hii sio leo tu, ni siku zote. Hilo swala lazima mchezaji aelewe, lazima kocha aelewe, lazima na mashabiki tuelewe. Umeelewa sijui? Hao wataita babaifu baifu sijui nini na nini na nini na nini. Mambo
Wapi ambapo kocha wa leo unadhani, amini wapi refa wa leo unadhani aliwanyonga?
sehemu nyingi sana. Yaani nikitaja matokeo yake nitapoteza muda. Ni mengi. Uzuri wake mpira ni mchezo wa open, au angalii au ucheze kichumbani, unachezeka kwenye uwanja, kwenye pitch, mashabiki 60,000, umeelewa sijui. Wote tupo tunaangalia football, tunaangalia kandanda. Umeelewa sijui. Lakini kuna mengi ya kujifunza kutokana na marefa yetu.
Bwana, shukrani.
Asante sana.
Ubaya ubwe.
Nimetokea mkoa wa Morogoro. Mwanangu anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo.
Uligundua lini tatizo hili?
Mama Samia aliwamwaga wale madokta hospitali ya mkoa wa Morogoro. Wakaniambia, Mama Bihawa, mwanao anatakiwa aende Taifani. Nikaja hapa Jakaya Kikwete na mwanangu akapokelewa, ameambiwa anatakiwa afanyiwe operesheni. Ela hiyo mimi sina.
Ni hiyo fedha ni kiasi gani ambayo inahitajika?
Mpaka sasa hivi nimetumia milioni 1. Haijalipwa hata shilingi 10. Na operesheni nimeambiwa awe na 3,655,000. Nilichokuwa nakiomba nisaidiwe msaada mwanangu aweze kutibiwa tatizo hili.
Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: